Mbona pale kwenye huko jikaze sana usikufurahia maisha, unasikia? Na ujikaze sana pale kwenye huko usikuwa kuwa mtu mwenye akili iko bora, unasikia? Mtu wa kujitakia mema, mtu wa kujifurahia na mtu wa kutosheka na kitu yote uko nayo. Unajua kitu ya kwanza kuwa lamuka asubuhi, anza shukuru Mungu vile vile uko nayo pale vinakuzunguruka, unasikia? Kuile kazi uko nayo, kwa sababu Mungu alikupatia ile kazi juu jikue tena bora, unasikia? So kuwa mtu mwenye upenzi kusikiliza akili yako, upenzi kujikubali na kushukuru Mungu kuona tu vitu viko nje bro. Maisha unakuwa unajikosea sana na unapenda nini, natumika sana kusudi uganye zaidi ya wengine, unakuwa unajikosea sana. Niko hapa hivi ni Ecclesiastes, naona hapa hivi kwa mimi nasulinia hapa hivi, acha nikuoneshe, acha nikusomea hapo tu kidogo, kisha sasa ndio nikueleweshe kisi maisha yetu tuko tunaishi, batu walipitaka mbele wajua ishi na mpaka sai maisha ni ile ile. Unasikia, kama utiria attention wewe utakuwa unajikosesha amani, unajivuruga mwakili na kuna kitu itabadilika. Nasema hivi, enjoy life well you can, well you can, furahia maisha gisi unaweza. Nasema hivi, so go and eat your food now and enjoy it. Hmm? Unasikia? So simama pale vile uende ukule chakula yako sai na enjoy ile chakula. Unasikia? Nasema hivi, drink your wine and be happy. Kunywa ile wine yako, hmm? Kunywa ile kinywaji yote unajisikia ile ya mzuri na ukuwe na furaha, ufurahie maisha. It is all right with God if you do these things. Yote ni ya maana, ni ya mzuri ukifanya hivi vitu kwa Mungu. Unasikia, ukikula unafurahia chakula tu unakula na enjoy, drink wine unapendaka, soda wewe pika unawapi unapendaka, unafurahia, hmm? Na ile it is all right for with God, yote ni ya sawa kwa Mungu kwa hii vitu. Wear nice clothes and make yourself look good. Unasikia, vala mzuri na ujifanye we peke ufanani mzuri. Unasikia, enjoy life well, enjoy life with the wife you love. Unasikia, furahia maisha na bibi mwenye unapenda. Unasikia, maisha ishakuwa qualifié déjà. Wewe ukitafuta vya zaidi ya pale, ujue unakuwa ushapoteza. Ni maisha ishakuwa tayari, njia Mungu ashipanga tayari, kila kitu kyote kishakuwa structuré. Mkivikosa bila kuvifanya, unakosa kukula chakula unapenda, unakosa kunywa kinywaji unapenda, na unakosa kuwa na furaha bro, sio nyingine ndio itakupatia tena furaha, na unakosa kuwa na bibi unapenda, hmm? Unakosa enjoy na bibi unapenda, siyue. Enjoy every day of your short life, furahia kila siku kwa muda wako mfupi. Unasikia, God has given you this short life, Mungu alikupatia hii muda mfupi. Unasikia, on earth, Mungu alikupatia muda mfupi kudunia, hmm? And it is all you have, na ni yote tu ndio uko nayo. Unasikia, so enjoy the work you have, furahia kazi yenye uko nayo, hmm? To do in this life, hmm? Furahia kazi yote uko nayo kuwafanya mwa hii maisha uko nayo. Every time you find work to do, do it the best you can. Unasikia? Furahia kazi uko nayo, na ukipata ingine kazi, ukijikuta uko na kazi, fanya hayo selon na nguvu yako, gisi unaweza uifanye mzuri sana, kwa sababu ni Mungu ndiye anakupatia. Unasikia? In the grave, there is no work, there is no thinking, no knowledge, and there is no wisdom, and we are all going to the place of place. Unasikia, wanakuonesha makaburi pale hakuna akili, hakuna smart, unasikia? Hakuna kuwaza vizuri, hakuna maarifa na hakuna wisdom. Unasikia? Kule vile utakuwa tayari unakufa maisha yako yote, unakuwa kule vile kumakaburi pale, hakuna wisdom, hakuna akili, hakuna maarifa, hakuna kuwaza vitu vikubwa. John, naona nikusomea hapa, naona nakusomea hii hapa viko mu iko Ecclesiaste 9 chapitre, iko Ecclesiaste chapitre 9, unasikia verse inaanza ku 7 mpaka hapa inaishia ku 10. Unasikia, ndio inaonyesha vile maana kama uko maisha tuko vitu vya kuenjoy, ni kukula chakula mzuri yenye unapata ile unapendaka, unakunywa kinywaji ya mzuri. Mekushangala ba mingi juu ya kupenda kuéconomiser pesa aseme ya wingi, unaanza jima chakula ya mzuri kama ni kuku 10,000 unajima hayo, unasikia 5,000 unajima hayo, hmm?
Enjoy it. Unashindwa kujipatia chakula mzuri, uta enjoy bro, ile ni makosa unakuwa fanya. Drink your wine and be happy. Unashindwa kukunywa ile juice yako unapendaka, soda yako unapendaka, wine yako unapendaka, unashindwa kuikunywa ufurahie maisha. We ule unakuwa kujitia mai, unakuwa na save pesa. Oh, mimi hapa hivi po mwaka fulani ndio nikuwe bro. Mwai maisha tujue inakuwa kesho. Unasikia, kama uko na pesa yako kidogo, uza soda yako, uza wine yako, unaweza sio uwezo yako, unasikia, unafurahia maisha. Na wanakuonesha tena hapa hivi, wear nice clothes and make yourself look good. Unasikia, vala mzuri, Manguo ya mzuri na ujifanye wewe peke ufanane mzuri, eh? Uonekane mzuri, jifanye wewe peke uonekane mzuri maisha yako. Kama uanza, ndio maana narudia kila siku hapa, kama wewe peke uanza jipenda, unasikia, hakuna siku utatakia watu wengine vizuri. Kama wewe peke ujitakie vizuri, ndio maana nakwambia usikuwe unajitabiria maneno mabaya, usikuwe unajisemea maneno mabaya, jisemee maneno mazuri. Jitakie vizuri, sema mimi niko handsome, mimi niko intellectuel, mimi niko rich, mimi niko trillionaire, mimi niko billionaire, niko wa kwanza, siko wa nyuma, niko wa mbele na avance, sirudi nyuma. Ukuwa nasema vile, utoe sema maisha yako tena na avance. Acha tu kwenda sema maneno ya watu, kusema majina ya watu, maakili yako, ulio utafute maisha yako, ujifurahishe, ufurahishe maisha yako na ufurahie mwanamke mko. Enjoy life with the wife you have, you love. Unasikia? Furahia maisha na ule film unapenda, ule bibi unapenda. Kama uko na copine yako, basi mfurahie maisha. Kama uko na girlfriend yako ama uko na boyfriend yako, furahia na hii maisha, kwa sababu hakuna wawili sana nyinyi. Unasikia? Tu kama ufurahie ile maisha bro, kama ufurahie maisha kwa hii maisha, hii short time bro, 24 hours nakwenda kuonesha mara ngapi kama si tuko tu wapita njia. Nguvu yote ulitumika mchana mzima ukajikosesha akili, sasa nafika usiku na kwa saa kulala, vile vyote tunavisahau. Ndio kwa maana acha kujiima raha, hata kama huna leo, jua ndapata tu, nile kidogo yako unapata, jikazo enjoy yako. Sasa hauta enjoy, hautajua enjoy tena. Mtona maisha inaenda mbele. Mesa kukula usianze save juu ya kukula, saa kuvala usianze save saa kuvala, saa kukunywa drink unapenda usianze save, ndio maisha iko vile. Na sasa nasema enjoy every day of your short life. Furahia kila siku kwa hii maisha yako mafupi uko nayo. God has given this short life on earth and it is all you have. Maana Mungu akupatie maisha uko nayo, hii maisha mafupi sana, hii maisha uko nayo na ni yote juu uko nayo. Sasa kama ukikosa furahia leo, wewe peke yako Mungu ajikosea, wewe siku zako zinahesabiliwa. Mungu yeye peke yake anazijua. Me wewe ujikaze ufurahie kila kitu, kuna ukuwe na limit. Ndio maana nakwambia kila siku kilamuka, ukiangalia hiyo inakuzunguruka, anza furahi kwa vile juu ndio nguvu yako iko pale. Ava uanze piga hatua mbele, angalia nini ndio niko nayo uwezo wa kufanya saa hii, na njoo ufanye ili tuna maisha yako sitakuwa bomba, na njoo unafanya, na njoo unapasia kwa action, na njoo utuna kila sasa. Tena nasema hivi, every time you find work to do, do it the best you can. Unasikia, kila siku ukipata kazi ya kufanya, fanya. Sasa hutafanyaka tena ingine kazi. Do it the best you can. Fanya kwa uwezo wako, maana maarifa yako yote. Sasa hautakuwa ingine kazi ya kufanya. Kisha wanaongeza hapo, in the grave there is no work. Makaburi pale hakuna kazi. There is no thinking. Mule hakuna kufikiria. No knowledge. Mule hakuna maarifa mule baba. Ukishaenda na unaenda vyako vinaisha. And there is no wisdom. Pale hakuna maarifa, hata ufikiria hapo. Hapa ndio fursa ya kufikiria. Juu uachivu vyote vitakupatia amani. Juu uachivu mwanamke mzuri, uachivu chakula mzuri, vale mzuri, upendezi, njoo yako ile. Unasikia? There is no thinking, no knowledge, and there is no wisdom. Pale hakuna kufikiria, hakuna wisdom, hakuna maarifa, hakuna knowledge, hakuna maarifa na hakuna hekima. And we are all going to the place of death. Na si bote tutaenda kwile ng'ambo ya kudedi, si wote tutaenda. Ndio kwa maana jipatie furaha kwa hii muda wako uko nayo. Hata kama wewe unajua kitu, wewe jifunze kuwa na wisdom, ukijue upasia kwa action m.end. Ndio pale upase action kila kitu tunajua, kwa sababu maisha yako ina depend na wewe. Nasikia pase action kwa kile kitu kyote, ndio tuna maisha yako sitaenda kuwa bora. Kama unapita kwa hii class, mimi ni Musa Akilimali Gregoire, jikaze like, comment na ushare kuhusu kupata ingine ma videos ziko sahi. Ewa, nakutakia kila la heri.
Mwa hii maisha fanya kila kitu unaweza, lakini ujikaze uko na furaha, ujikaze uko na enjoy, ujikaze uko na enjoy kila muda, ikuwe ni mkazi una enjoy, ikuwe uko kwenye uko wewe peke ufanyi kitu una enjoy, kuko meditation uenjoy, kwa sababu ni yote Mungu atupatie. Njoo ile kama nafika kwa ile level, Mungu akubariki. Na mimi najua hautabakia tena, hautakuwa gisi tena ulikuwa. Najua ushabadilika na kila kitu tenda kuwa bomba. Peace. Mimi ni Musa Akilimali hapa.